Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, kusema kweli kimeumana. Like kimeumana after Oga Obinna kuweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo, that after kushare ile video mafans waliweza kuchemuka sana, because after the video that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, tukiteremka pale hivyo kwenye comment section, even Baby aliweza kufika pale hivyo na pia kuweza kureact kwenye ile video. Na after Baby kuweza kureact, kuna some of the things that Obinna aliweza kureply kwenye comment ya Baby pale hivyo, the things that ziliweza kushangaza sana mafans na pia kuweza kufanya mafans wakaweza kuchemuka sana na pia kuweza kuuliza that mbona Obinna aweze kufanyia Baby hivi. Guys, before tuingie into details, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate because you guys mmekuwa really amazing na pia guys mmekuwa really supportive, because I don't think kama hii journey ingekuwa easy bila nyinyi. Yeah? The journey ijakuwa rahisi na tumekuwa tukisonga kila siku, na there's a lot of things that tulikuwa tukitarajia toka the year ianze, na kuna some of the things that hatujaiona toka the year ianze. Na niliwaambia that saa zingine pia tunafaa kuwa na hopes because once uko na hopes kila kitu inakujanga venye unataka. Nakumbuka toka the year ianze kuna some of the things that zimekuwa zikifanyika kwenye mtandao, na pia guys mmekuwa mkitamani sana kuona Obinna and Baby wakiweza kurudiana pamoja ama kuweza kufanya kazi pamoja. Na pia kuna some of the people wenye hiyo time yenye Obinna and Baby waliweza kutengana, like kuweza kuacha kufanya kazi pamoja, kuna some of the people walifurahia sana na pia kuweza kusema that kuunga Baby mkono, na pia kuna some of the people walikuwa wanaunga Oga Obinna mkono that ni poa venye waliweza kutengana hivyo, at least kila mtu aweze kujizoesha kufanya kazi kivyake. By that pia inakuanga fiti by the way ukifanya kazi peke yako, because tuseme tu ati Obinna angekuwa tu kila time wanafanya kazi na Dem wa Facebook, ingefika place fulani, because tunawapenda yes, but ingefika place fulani like watu sasa wazoee zile ma content zao, yeah? Na inakuanga fiti saa zingine pia kuchange the taste, yeah, because kila time like hawangekuwa tu kila time wanaleta the weekly show, wanaleta wanakuja pale hivyo wanabongelea some stories, yeah. Lazima wange change the topic na pia lazima wange change the flavor. So nakumbuka toka the year ianze kuna a lot of things that zimekuwa zikifanyika kwenye mtandaoni, the good things and also some things zenye pia zimekuwa zikikwaza sana mafans, because nakumbuka vizuri kuna time yenye mafans waliweza kuchemuka sana, even ile siku yenye Baby and Obinna walianza kuitana sis and bro. Kuna some of the mafans wenye waliweza kuchemuka sana because kenye tulikuwa tukingojea haikuwa hiyo, yeah? Na some of the things that ziliweza kufanyika, mimi nasemaga that kuna kila kitu ndio ifanyike huwa inafanyika na reason, yeah? Kitu ifanyikagi tu ati imefanyika, kila kitu ndio ifanyike, lazima there is a reason why something happens. Na kusema kweli toka Baby and Obinna waweze kukaa hivyo separate, like kila mtu kivyake, there's a big changes between these two people, like there's changes tukianzia kwa financially, jobs, like creativity pia imeongezeka. Yes, hapo nyuma creativity ilikuwa juu, but saizi pia there's a lot of things that imeweza kuongezeka pale hivyo, because kila siku ni siku ya kulearn. Na kama guys mmekuwa mkifollow steps za Baby, there's a lot of things that Baby amekuwa akichange sana pale hivyo. Tunaingia kwa the main topic. Tunaingia kwa the main story, something that imenileta hapa ili niweze kuwaweka wazi, because hii ni kitu yenye watu imeweza kuguza watu sana. Yeah, because kuna some of the things kwenye mtandaoni huwa unaziona like ni content na kumbe hii kitu ni serious. Na pia niliweza kuona a lot of people waliweza kuunga Obinna mkono sana na pia kuweza kumwambia that hiyo kenye naambia Baby angefanya basi hata like angefanyanga very fast, like afai kuomba ruhusa because anajua vizuri this girl anampenda na this girl amekuwa akimngojea like yeye ndiye aweze kurespond. Na by the saa zingine Obinna Like tunapenda Obinna, lakini saa zingine Obinna anatuangushaga sana because kusema kweli Obinna alipata the right person. Baby alikuwa type ya Obinna kusema kweli, because Baby anajituma, respect iko juu, like tuseme tu ni wife material, tuseme tu hivyo, because nikianza kusema a lot of things about Baby, kuna a lot of things, even the way anafanyanga stuff zake, like Baby ndio celebrity mwenye aja change some of the things, aja change like the behavior, character, like there's a lot of things that Baby aja change, like ako tu natural natural. And that's why some of the mafans wa Baby waliweza kukasirika sana after Obinna kukuja pale hivyo, after Baby aliweza kureact kwa some of the photos and some of the videos that Obinna aliweza kupost za mtoi, after Baby kureact na pia Obinna kuweza kuja pale hivyo kumwambia Baby that saizi ako na wasichana wengi, sasa anataka Baby akuje aweze kumzalia kijana. Watu walikasirika sana pale hivyo kwenye comment section, na by that hata even me nilikasirika because Obinna alipata the right person na angechill na Baby. Baby angempea hiyo hiyo kijana anataka, like angemjenga mkidi kijana kusema kweli. So I think it's the high time ya Obinna kuketi chini kuangalia venye atapanga mambo, vitu zirudi kwenye grao fiti, because this girl, like Baby angekuwa apendi Obinna, I don't think kama saizi angekuwa bado haja post mtu yote pale hivyo, like angekuwa asha post mtu kitambo. But toka Baby and Obinna waweze kuacha kufanya kazi pamoja, sijaiona Baby yake amepost mwanaume yote akisema that ni wake, but amekuwa tu akipost ma friends, yeah. Alafu zile majokes za Baby unaweza fikiria like akona new boyfriend, kumbe ni jokes tu because ni mtu mwenye anapenda jokes. So guys, kusema kweli, sijui venye tunaweza fanya Obinna atuelewe, sijui venye tunaweza fanya, lakini Obinna, hii video ikufikie. Yani tulia tu place tu, tulia tu vizuri, ufikirie tu vizuri venye utafanya because Baby anakupenda na watu hii wanapenda Obinna, kila mtu anapenda watu hii wanapenda Baby, Baby anakupenda, kila mtu anapenda Baby. So wewe cheza kama wewe manze, chukua huyu msichana, like chukua huyu msichana umweke kwa nyumba, atatulia na wewe na atakupea good, like manze, nitasema aje, kila kitu yenye unahitaji Baby atakupea. So chill na huyu msichana because time ishafika manze. Nakumbuka juzi Nyako akisema that Obinna, sasa tafuta msichana mdogo utulie nayo, usitafute mkubwa because atakupeleka mbio. Baby ndio the right person. Chukua Baby uchill nayo na mambo itakuwa fiti. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.